Imekamilika,
Yes, limekamilika na hilo tutayatoa kwa pamoja.
Hilo limekamilika, litatoka leo.
yatatoka kwa pamoja.
Yes.
Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania akimpatia taarifa fupi ya kukamilika kwa behewa la abiria wa Mpanda ambao walikuwa na kilio cha kukosa behewa la daraja la kwanza. Mtazamaji, mabehewa 16 kati ya 200 yanayotarajiwa kukarabatiwa yamekamilika mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kulipatia shirika la reli Tanzania TRC shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ukarabati wa mabehewa hayo ambayo yatasaidia kuongeza wigo wa usafirishaji wa mizigo na abiria.
Ukishakuwa na reli unahitaji kuwa na kitu kinaitwa rolling stock. Leo tumeiona rolling stock hapa. Maana yake nini? Ni haya mabehewa, lakini pamoja na kichwa kinachovuta. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais akatoa fedha, kwa sababu huko nyuma tumekuwa na haya mabehewa mengi ambayo yameharibika. Badala ya kwenda kununua mapya, tukaona kwamba tufanye juhudi ya kuanza kukarabati sisi wenyewe. Ndio hii kazi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa shilingi bilioni 5 akamkabidhi mkurugenzi, na mimi kazi yangu ni kusimamia. Ndio maana kila nikija wanakuja kuangalia. Bahati nzuri taarifa tumepewa. Sasa hivi tayari tangu Mheshimiwa Rais atoe zile fedha, wamekarabati mabehewa 16 yamekamilika, na mabehewa mawili yameshakamilika, lakini sasa hivi yanapakwa rangi. Lakini yaliyo kwenye mfumo wa kukarabatiwa ni mabehewa 11. Na wao wameahidi kwamba sasa hivi wanaweza wakazalisha mabehewa 20 kwa mwezi kulingana na mpango walionao. Lakini kwa sababu tayari wamefanya manunuzi ya kuleta spare, watakuwa wanatoa mabehewa 30 kwa mwezi. Lengo letu tunataka tupate mabehewa yafike mpaka 700 ili tuwe na uwezo wa kubeba mzigo wowote unaoingia kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Waziri Kamwele amelipongeza shirika la reli kwa kuhakikisha kazi inafanyika usiku na mchana mara baada ya kushuhudia taa zikiwa zimefungwa, lengo likiwa ni kukamilisha ukarabati wa mabehewa kwa wakati.
Niliagiza kwamba nataka kazi ifanyike masaa 24. Nishukuru kwamba naziona taa zimefungwa. Taa zimefungwa, kwa hiyo hapa hakuna kulala. Ni kuongeza namba ya watu hao wanafanya kazi masaa kadhaa, wanaondoka na wengine wanaingia. Hiki ndio tunachokitaka. Tunataka mabehewa yapatikane, mizigo ibebwe.
Kwa upande wake, meneja mradi wa ukarabati wa mabehewa hayo Injinia Yusto Goima amesema watahakikisha wanatengeneza mabehewa ambayo yatafanya kazi miaka 6 bila kurudi kwenye matengenezo.
Tengeneza behewa likatembee miaka 6 bila kurudi tena workshop kama halikupata ajali, kwa sababu humo njiani wakati fulani anapata ajali, lakini kama halijapata ajali tunataka behewa likatembee miaka 6 ndo lirudi tena huko. Ingawa tutakuwa na intermediate services, lakini zinafanyika kwenye CXR depots zetu zilizoko huko nje ya karakana. Yeah. Kwa hiyo tulitaka tu muone kwamba behewa kabla ya ukarabati linakuwaje na baada ya ukarabati linakuwaje.
Ama kwa hakika kutengenezwa kwa mabehewa haya kutasaidia kuongeza kasi ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Naam, mtazamaji, kazi kubwa ya shirika la reli ni kuhakikisha kabisa kwamba wewe Mtanzania unapata huduma nzuri ya usafiri kwa upande wa mizigo, lakini pia hata abiria. Na kama ambavyo unashuhudia sasa, kilio cha wakazi wa mkoa wa Katavi Mpanda kimesikika mara baada ya behewa hili la daraja la kwanza kukamilika, na sasa watakwenda kulitumia kutoka Mpanda na kuja Dar es Salaam. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.